Uongozi wa klabu ya Simba umeanza jaramba ama lile panga la kuboresha kikosi chao, na kama tunavyofahamu kwamba msimu huu Simba hawajapata kombe lolote. Kwa hiyo wameanza mapema maandalizi ya msimu unaokuja, kwa maana wanataka kuhakikisha msimu unaokuja wafanye vizuri kwa kuchukua mataji yote ambayo watakuwa wanashiriki. Sasa uongozi wa Simba leo kupitia peji yao ya Instagram na Simba app wameposti taarifa ya kuachana na mshambuliaji Augustino Okrah, mchezaji ambaye alikuja kujiunga na Simba akitokea kule nchini Ghana, mchezaji ambaye alionyesha uwezo mkubwa sana katika michezo ya mwanzo, lakini pia atakumbukwa katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Young Africans walienda sare ya 1-1 dhidi ya Simba Sports Club. Yeye ndiye aliyefunga bao la kwanza kwa upande wa Simba wakati Young Africans wao baadaye walisawazisha. Kwa hiyo Simba wakaona Augustino Okrah imefika muda wa kuachana naye kwa sababu aliingia kwenye majeruhi, kitu ambacho kimemfanya asirudi kwenye ubora wake. Okrah alikosa takriban michezo 12, baadaye tukamuona kwenye mchezo wa kombe la Azam Federation Cup ambao ulichezwa pale Mtwara dhidi ya Azam FC kwenye hatua ya nusu fainali. Tulimuona Augustino Okrah akiingia baada ya kukosekana kwa muda mrefu. Okrah baada ya cheche zake wanasimba walimuita Okrah Magic, mmoja kati ya washambuliaji hatari sana wakati anajiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba wameanza na Augustino Okrah, panga bado linaendelea, nani mwingine anayefuata? Kwa taarifa ambazo za ndani zinasemekana kwamba Simba wanataka kuachana na wachezaji 15 ikiwemo wazawa pamoja na wageni. Majina ambayo wachezaji wanaotajwa, Okrah tayari ameondoka. Victor Akpan ambaye ametolewa kwa mkopo tayari naye atakuwa ameaga mashindano, unaweza kusema hivyo. Lakini pia wanaachana na Joshua Chen Onyango, lakini pia kuna taarifa Simba wanaachana na Soro Kapama, Simba wanaachana na Ismail Sawadogo, lakini Simba wako mbioni kumalizana na mshambuliaji wao ambaye ameshindwa kuonesha makali wakati anajiunga na Simba Sports Club. Lakini pia Simba wapo kwenye vuta ni kuvute na General Moses Phiri ambaye yeye mwenyewe tayari ameshaandika barua ya kuomba kuondoka Simba Sports Club, lakini Simba bado ameshindwa kujibu barua akiwa bado anahitaji huduma yake ya Moses Phiri ambaye hakuwa na msimu bora msimu huu. Alianza vizuri lakini baadaye aliingia kwenye majeruhi. Kwa hiyo Simba wapo kwenye maboresho ya kikosi chao, na kama tunavyofahamu misimu miwili Simba hawajapata kombe la ligi kuu, kombe la FA wala ngao. Kwa hiyo msimu unaokuja wanataka kuboresha kikosi chao. Tumemsikia rais wa Simba Sports Club, naweza kusema hivyo, ama mwenyekiti Salim Try Again akisema kwamba watahakikisha msimu huu wanafanya maboresho makubwa kwenye kikosi chao ili msimu unaokuja wafanye vizuri. Wanaumia na wameomba msamaha mashabiki wa Simba. Kwa hiyo maboresho yameanza. Augustino Okrah tayari ameaga mashindano. Nani anayefuata? Tusubiri tuone. Wamesema taarifa zao zitakuwa zinapostiwa kwenye page yao ya Instagram na Simba app, nani anaondoka. Lakini Simba watashuka dimbani kuvaana na Polisi Tanzania katika uwanja wa Chamazi Complex, ikiwa ni kumaliza kwa ligi kuu, akiwa amebakisha michezo miwili tu ya ligi kuu ili kumaliza msimu huu, huku watani wao Young Africans wao wakiwa wamerejea kutokea kule Algeria, nao wakiwa wamebakisha michezo miwili nao kumaliza ligi kuu na kukabidhiwa kombe lao, wakiwa na mchezo dhidi ya Mbeya City, lakini wakiwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambayo yote itachezwa kule mkoani Mbeya. Simba nani anayefuata? Tusubiri tuone.